Haya, haya, haya. Leo niko na watu wa Bungoma Murisiwa.
Khulio balamu.
Eh.
Efwe khuli balamu wase bandu abandu be Bungoma bakhesisye abandu be mu Nairobi, efwe khubechanga be Bungoma nakhwilayo bandu be mu Nairobi bakhubolile bari khurere kimilembe.
Abo ni mwakilishe Bungoma. Eh. Eh. Bas. Nonoko. Kulichikoli chibili tuko goal mbili 2-0. Unaonaje game na Shabana?
Efwe sanano tulikuja kushinda na hizi sub zenye kocha anapiga zinakubali.
Eh. Eh.
Tumeweka Sichenje na ameleta change, wamepiga bao. Tuko sure akileta huyo striker wa Uganda atapiga bao.
Oh, unaonaje game ya KCB tulipata setback ya bao moja nunge, uliona unasemaje hapo?
Hapo mi nasema coach ndo alidelay kusoma game. Angekuwa alisoma game haraka haraka, angekuja tu haraka na capitalize kwa hiyo maneno.
Alikuwa maybe alikuwa anapanga game akiweka hii game ya Shabana maanani.
But all in all vijana walicheza vizuri.
Inaweza kuwa reason.
Hapana, kila game inakuanga na maana, ni important sana kwa hii ligi. Kila game lazima uiweke maanani. Ukilalisha kidogo kwa hii ligi inakutoka haraka sana.
Sasa nikuulize, unaambia nini watu wa Bungoma? Nataka wakuje stadium bwana.
Watu wa Bungoma uwanga tunawakilisha stadium, lakini bado namba haitoshi, tukuje kwa wingi. Saa hizi pali tumefikia, tutakuwa tunachukua gari ya huko kwetu ya Bungoma branch North Rift, tunakuja nayo juu sisi uwanga tunakuwa kwa uwanja. Watu wa Bungoma, Esambo,
Esambo efwe. Watu wa Bungoma una message gani?
Mimi nimewasalimia sana, nawapenda. Watu waanze kukuja game. Sisi tuna traveling tukitoka huko tukikuja huko. Mpira ni mzuri na mpira inalipa. Wewe kuja kama unapenda mpira, kuja kwa uwanja. Uwanja ni salama, hakuna vita siku hizi. Watu wakuje.
Unasema Esambo efwe.
Esambo yefu Bungoma branch, mpaka mtoto anakuja.
Umeona? Habari yako bwana? Habari yako? Unaitwa nani? Anaogopa. Sawa sawa, asante bwana wakubwa.
Asante sana Bungoma Muongo, Esambo.